Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza juisi aina 5 za matunda kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Juisi aina kwanza itakuwa ni juisi ya nanasi, limau pamoja na tangawizi. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maji kiasi cha lita 1, limau moja, tangawizi nitatumia kipande nusu, nanasi moja, na mwisho kabisa utahitaji sukari kikombe kimoja. Unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Kwanza kabisa hakikisha umeosha nanasi lako vizuri, alafu utakata hilo taji ama kimea cha juu cha nanasi na utashambua maganda ya nanasi kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kushambua maganda ya kwanza na kisha utashambua maganda ya pili. Haya maganda ya pili hatutayatupa, tutatumia kutengeneza hii juisi yetu ya mananasi. Ukishamaliza kukata nanasi lako, kisha utachukua maganda yako yale ya pili na utaweka katika sufuria. Alafu utaweka katika moto wa kiasi pamoja na sukari kikombe kimoja. Unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, itategemea na utamu wa nanasi lako. Na kisha utawacha maganda yako yatokote pamoja na maji kiasi cha dakika 7 mpaka 10. Alafu tutaendelea kukata nanasi letu. Utalikata nanasi lako kwa urefu, alafu utalikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Na kisha nitachukua tangawizi yangu, hakikisha umeiosha vizuri na utaikata kwa vipande vidogo vidogo. Na mwisho kabisa utachukua limau lako na utakata mara mbili. Ukishamaliza kukata tangawizi yako, nanasi pamoja na limau, utachukua blender yako ya kiasi na utaweka vipande vyako vya nanasi pamoja na tangawizi. Na kisha nitamwagilia lita 1 ya maji na nitafunika blender yangu nisage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Nitasaga juisi yangu kwa awamu kiasi cha dakika 3 mpaka 5 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Na baada ya dakika 5 juisi yetu ya nanasi itakuwa iko tayari. Utachukua bakuli pana kama hili pamoja na kichungio na utachuja juisi yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na baada ya dakika 5 juisi yetu ya maganda ya mananasi itakuwa iko tayari, na pia tutaisaga katika blender. Utamimina katika blender na utaisaga takribani dakika 3 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Ukishamaliza kusaga maganda yako ya mananasi, kisha pia utaichuja katika bakuli lenye juisi.
Na kisha nitaichuja juisi yangu ya mananasi kwa mara pili, ila sio lazima kuchuja mara pili, na wengine pia wanaweza kuchuja mara tatu, itategemea na wewe mwenyewe. Na mwisho kabisa nitakamulia maji ya limau na juisi yangu ya mananasi itakuwa iko tayari. Utaikoroga na kisha utaonja ikiwa sukari iko sawa, na ikiwa utahitaji sukari unaweza kuongeza ama unaweza usiongeze, na juisi yako ya mananasi itakuwa iko tayari. Na juisi yetu ya mananasi pamoja na tangawizi na limau iko tayari kama unavyoona katika video. Utaweka katika chupa na uweke katika friji ili ipate kushika baridi vizuri. Na juisi yetu ya mananasi iko tayari kama unavyoona katika video, imeshika baridi vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Na hii tangawizi pamoja na limau imeongeza ladha nzuri nzuri sana ajabu. Na enjoy juisi yako ya mananasi. Na juisi ya pili itakuwa ni juisi ya matunda tofauti. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza hii juisi ya matunda. Mahitaji ya kutengeneza hii juisi, utahitaji nanasi moja, ndizi mbili, matunda ya passion nitatumia takribani 5 mpaka 6, sukari kiasi chako itategemea na utamu wa matunda yako, limau moja, na mwisho kabisa utahitaji machungwa mawili. Utachukua nanasi lako na utakata hilo kimea ama hilo taji la juu, alafu utalishambua maganda. Ukishamaliza kushambua nanasi lako, alafu utalikata mara 4 kama unavyoona katika video, na kisha utalikata vipande vidogo vidogo. Ukishamaliza kukata nanasi lako, alafu utachukua ndizi zako, utazishambua maganda na kisha utazikata kwa slice nyembamba kama unavyoona katika video. Alafu utachukua limau lako pamoja na machungwa yako mawili na utakata mara mbili. Na mwisho kabisa utachukua matunda yako ya passion, niko na masita hapa lakini nitatumia matano. Utayakata mara mbili kama unavyoona katika video. Na kisha utachukua kijiko chako na utatoa hao matunda yaliyoko ndani na utaweka katika bakuli la kiasi. Na matunda yetu yako tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kusaga ama kutengeneza juisi yetu ya matunda. Katika blender yako ya kiasi nitaanza kusaga nanasi pamoja na ndizi. Utaanza kuweka mananasi yako pamoja na vipande vyako vya ndizi, na kisha utamimina maji takribani kikombe kimoja, alafu utafunika blender yako usage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Nanasi lako na ndizi likishasagika vizuri kama hivi, na kisha utamimina juisi yako katika bakuli. Alafu nitachukua matunda yangu ya passion na nitamimina maji kama kikombe nusu, na nitasaga takribani sekunde 30 mpaka dakika moja. Na baada ya kusaga matunda yangu, na sasa ni wakati wa kuchuja juisi yangu. Napenda sana kuchuja juisi yangu mara mbili, unaweza kuchuja juisi yako hata pia mara tatu, itategemea na wewe mwenyewe. Utachukua kichungio kipana kama hiki na utachuja mchanganyiko wa nanasi na ndizi katika bakuli pana.
Alafu utachukua matunda yako ya passion ambayo umeyasaga kwa kutumia kichungio, utachuja katika bakuli lingine la kiasi. Hii inasaidia wakati unapotenganisha kuchuja matunda yako ya passion pamoja na matunda nyingine, ili juisi yako isipate kuwa na zile mbegu nyeusi za passions. Ukishamaliza kuchuja juisi yako ya passion kwa kutumia kichungio tena, utamimina juisi yako ya passion katika mchanganyiko wa nanasi na ndizi. Na mwisho kabisa nitakamua machungwa yangu pamoja na limau. Kwa kutumia kifaa kama hiki nitakamua machungwa yangu na limau kama unavyoona katika video, ama pia unaweza kukamua kwa kutumia mkono wako. Ukishamaliza kukamua machungwa yako pamoja na limau, alafu utachuja vizuri ili kuhakikisha hakuna konde zozote ambazo zitakazoingia katika juisi yako. Ukishamaliza kukamua limau lako pamoja na machungwa, utamimina katika mchanganyiko wa juisi. Ukishafika hatua hapa, utaonja ikiwa utahitaji sukari ama hauhitaji sukari, itategemea na utamu wa matunda yako. Kwangu mimi nimeweka vijiko vitatu tu vya kula vya sukari kwa sababu matunda yangu yalikuwa tayari yana utamu, na nitachanganya kila kitu vizuri. Na jumla ya maji nimetumia kama lita 1 ya maji, unaweza kuongeza ikiwa utataka juisi yako iwe nyepesi. Na mwisho kabisa nitachuja juisi yangu mara 2, ama pia unaweza kuchuja mara 3, ni wewe mwenyewe, na juisi yako itakuwa iko tayari. Na juisi yetu ya matunda tofauti iko tayari kama unavyoona katika video. Utamimina katika jagi ama chupa na uweke katika friji ili ipate kushika baridi, ama pia unaweza kuweka madonge ya barafu ukanywa hapo kwa hapo. Na juisi yetu ya nanasi, machungwa, limau, ndizi na passion iko tayari kama unavyoona katika video. Ni nzito vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Iwapo utajaribu hii recipe, please usisahau kunitag katika Instagram account yangu najiita Rukias Kitchen. Na juisi yetu ya tatu itakuwa ni juisi ya nanasi, karoti pamoja na machungwa. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji sukari kiasi chako, na utahitaji maji, nimetumia takribani lita 1, nanasi moja, machungwa mawili, tangawizi kipande kidogo, na mwisho kabisa utahitaji karoti 2 kubwa. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza juisi hii ya nanasi, karoti na machungwa, hakikisha umeosha matunda yako vizuri na utaanza kukata machungwa yako mara 2 na kisha utakata karoti yako. Alafu utachukua nanasi lako na utakata ilo taji ama kimia cha juu na kisha utashambua maganda ya nanasi. Ukishamaliza kushambua nanasi lako maganda ya kwanza, haya maganda ya pili hatutayatupa, tutatumia kutengeneza juisi yetu. Na kisha utachukua maganda yako ya nanasi ya pili na utaweka katika sufuria. Alafu utaweka na sukari takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula na maji takribani vikombe 2, na utafunika uache itokote. Utawacha maganda yako ya mananasi yachemke ama kutokota takribani dakika 7 mpaka 10. Ukishamaliza kushambua nanasi lako maganda, na kisha utakata nanasi lako kwa slice nyembamba kama hivi.
Na kisha utachukua karoti zako ambazo umezipara na kutoa maganda na utazikata slice nyembamba kama unavyoona katika video. Alafu utachukua blender yako ya kiasi na utaweka mananasi yako, karoti zako pamoja na tangawizi. Na utaweka na maji kiasi kikombe nusu na utasaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Utasaga juisi yako takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Juisi yako ikishasagika vizuri, alafu utamimina katika bakuli pana. Alafu tutachukua mchemsho wetu wa maganda ya mananasi yale ya pili na utamimina katika blender na utasaga takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Ukishamaliza kusaga maganda yako ya nanasi na kisha utamimina katika bakuli lenye juisi. Kwa kutumia kichungio kipana kama hiki, utachuja juisi yako mara 2 ama mara 3, utaangalia wewe mwenyewe. Kwangu mimi binafsi nimechuja juisi yangu mara 2, unaweza kuchuja mara 3 ama pia mara 1, itategemea na wewe mwenyewe. Na mwisho kabisa nitakamua chungwa langu. Kwa kutumia kichungio kipana nitakamua chungwa langu kama unavyoona katika video ili vikonde vya chungwa visipate kuingia katika juisi yangu. Ukishafika hatua hapa, utaonja ikiwa hutahitaji sukari katika juisi yako ama ikiwa hautahitaji sukari. Kwangu mimi nimeongeza sukari vijiko 3 mpaka 4 na nitachanganya juisi yangu vizuri na juisi yangu itakuwa iko tayari. Ukishamaliza kuchuja juisi yako mara 2 ama mara 3 na kuweka sukari, alafu utaweka katika chupa ama pia unaweza kuweka katika jagi na uweke katika friji ili ipate kuwa baridi, ama pia unaweza kuweka madonge ya barafu ukanywa hapo kwa hapo. Na juisi yetu ya mananasi, tangawizi, karoti pamoja na machungwa iko tayari kama unavyoona katika video. Yani hii juisi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy juisi yako. Na juisi ya nne itakuwa ni juisi ya tikiti maji ambalo kwa jina lingine linaitwa watermelon pamoja na limau. Mahitaji ya kutengeneza juisi hii, utahitaji tikiti maji ambalo kwa jina lingine linaitwa watermelon, majani ya mint leaves ambao kwa jina lingine pia inaitwa majani ya nanaa, na mwisho kabisa utahitaji limau matatu ama pia unaweza kutumia ndimu. Kwanza kabisa hakikisha umeosha tikiti lako maji vizuri, alafu utalikata mara mbili kama unavyoona katika video. Kwa kutengeneza juisi yangu hii ya tikiti maji nitatumia upande mmoja wa tikiti maji, sitatumia lote.
Alafu nitalikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kukata tikiti lako maji ama watermelon, kisha utaweka katika blender yako ya kiasi na kisha utamimina maji takribani glasi nusu, na utafunika blender yako usage takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Utasaga juisi yako kwa awamu takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka tikiti lako maji lisagike vizuri. Tikiti lako la maji ama watermelon lako likishasagika vizuri kama hivi, kisha utatoa katika blender na utamimina katika bakuli la kiasi. Na kisha nitachukua malimau yangu matatu, ama pia unaweza kutumia ndimu. Nitatumia malimau matatu ama pia unaweza kutumia mawili, ni wewe mwenyewe, na utayakata mara mbili. Kwa kutumia chombo hiki cha kukamulia limao, ama pia unaweza kutumia mkono wako, utakamua malimau yako katika bakuli la kiasi. Mimi nimetumia matatu, ama pia unaweza kutumia mawili, ni wewe mwenyewe. Mwisho kabisa, kwa kutumia kichungio kipana kama hiki, utachuja juisi yako ya watermelon katika bakuli pana kama hili. Na kisha utachukua maji yako ya limao, ama pia unaweza kutumia maji ya ndimu, na utachuja katika mchanganyiko wako wa juisi ya tikiti maji. Ukishamaliza kuchanganya juisi yako ya tikiti maji pamoja na maji ya limao, utachanganya vizuri. Alafu utaangalia ikiwa utahitaji sukari ama huhitaji sukari, ni wewe mwenyewe. Kwangu mimi sikuweka sukari kwa sababu tikiti langu la maji lilikuwa na sukari la kutosha na juisi yangu iko tayari. Na kisha nitachukua jagi langu pana kama hili na nitaweka madonge ya barafu, ama pia unaweza kuweka juisi yako katika friji ikapata baridi. Nitaweka madonge ya barafu alafu nitamimina juisi yangu katika jagi. Na juisi yetu ya tikiti maji ama juisi yetu ya watermelon iko tayari kama unavyoona katika video. Nitachukua glasi yangu ambao nimeweka majani ya nanaa, yani mint leaf, pamoja na vidonge vya barafu, na nitamimina juisi yangu katika glasi yangu. Na kama unavyoona katika video, juisi yangu ni nzito vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy juisi yako ya watermelon. Na juisi yetu ya mwisho itakuwa ni juisi ya Vimto ambayo inanyiwa sana sana katika mwezi wa Ramadhan na inakaa kwa muda mrefu kuliko juisi za matunda. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji Vimto. Nimetumia hii brand ama pia unaweza kutumia brand nyingine. Na hapa niko na chupa ya maji, na pia utahitaji vidonge vya barafu, na pia utahitaji slices za ndimu ama pia unaweza kutumia slices za limau, na utahitaji majani ya nanaa ambao kwa jina lingine inaitwa mint, na mwisho kabisa utahitaji ice cream ya vanilla. Moja kwa moja tukianza kutengeneza juisi yetu ya Vimto. Katika jagi lako utaweka vidonge vya barafu kiasi chako, alafu utaweka kikombe kimoja cha Vimto.
Na kisha utafuatilia na kuweka maji. Nimetumia maji ya sparkling ambao ni maji yako na vibofu, ama pia unaweza kutumia maji ya kawaida. Ukishamaliza kuweka mahitaji yote, kisha utachanganya juisi yako vizuri. Utaonja ikiwa juisi yako itahitaji sukari, ama pia unaweza usiweke, ni wewe mwenyewe. Kwangu mimi nimeongeza vijiko vitatu vya sukari na nitachanganya juisi yangu vizuri. Na juisi yetu ya Vimto iko tayari kama unavyoona katika video, na nitaonyesha aina tatu ya kuandaa juisi hii. Juisi ya aina kwanza nitaweka majani ya nanaa ambao ni mint pamoja na slices za ndimu, ama pia unaweza kutumia limau, na kisha utaweka juisi yako na juisi ya kwanza itakuwa iko tayari. Hakikisha unapoandaa hii juisi kwa kutumia majani ya nanaa, usiwache juisi ikalala kwa friji, inatakikana unywe hapo kwa hapo ama itakuwa chungu. Na aina ya pili ni juisi ya Vimto plain bila kuweka kitu chochote. Hii ni juisi maarufu ambayo watu wengi hunywa hivi, na pia inaweza kukaa kwa muda wa mwezi mmoja hata pia zaidi. Na aina ya tatu ya juisi nitachanganya ice cream ya vanilla pamoja na juisi, na pia unaweza kuongeza matunda kama strawberry na ukaiblend. Nitaweka scoop moja ya vanilla pamoja na juisi na nitachanganya juisi yangu vizuri, na juisi yangu ya Vimto ya vanilla iko tayari. Na juisi zangu aina tatu ziko tayari kama unavyoona katika video. Yani hizi juisi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy juisi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine jinsi ya kutengeneza juisi, nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.